Naam, mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Watu watatu wote wakiwa wanawake wamethibitishwa kufariki baada ya lori la kubebea mchanga kusombwa na maji ya mto Mwatineni katika eneo la Sultan Hamud katika kaunti ya Makueni, huku familia za watu wengine sita zikiripoti kupotea kwa wapendwa wao. Wakati huo huo, manusura 11 wa mkasa huo walipelekwa katika hospitali ya Sultan Hamud ambako wanatibiwa na wengine wameruhusiwa kwenda nyumbani. Idadi kamili ya waliokuwa wameabiri lori hilo la mchanga haijabainika, huku familia zaidi zikimiminika kwenye hospitali hiyo kutafuta wapendwa wao. Baadhi walioshuhudia mkasa huo wanasema dereva wa lori aliomba wananchi waliokuwa wamekwama kwenye daraja hilo la mto huo kuingia kwenye lori hilo ili kuongeza uzani ili kuliwezesha kupita. Lori hilo lilikuwa linatoka mjini Sultan Hamud kuelekea Kasikeu kabla ya mkasa huo.
Kuingia, ikifika katikati zikaswipiwa away na maji. Watu walikuwa wanatoka Sultan wakielekea katika sokoni, kisha wakaona hiyo roli wakapanda juu, roli ikashindwa na kuvuka, ndio wakabebwa na mtu.
Walikuwa watu wa kama wangapi?
Watu wale walikuwa juu walikuwa kama 25, wengine wamebebwa, wengine kama nane wakabaki juu ya lori, wameokolewa na jamaa mwingine hapa wa jeshi.
I've lost my sister hapa, alikuwa ni hawker, so alikuwa anaenda kazi zake za kila Friday. Kila Friday anaendanga town iko huko mbele inaitwa Kasikeu. And so sasa akaingianga tu afanye tu hawking process zake, sijui ni dere ama ni gari, ikaswipiwa away. And so that's how I lost my sister and some several, like not less than 20.
Wenye wametolewa hapa sijui ni walikuwa wangapi, lakini kuna wawili tumewapata, sisi wa huyu jamaa hapa na mwingine wawili. Sasa ndio tunaenda kuangalia huko chini kozi serikali haitaki kutusaidia kuenda kuwabeba. Wamekufa, hawako hai, hata picha iko hapa.
Na mtazamaji, tunasema pole sana.